Kaongea, unajua Mlela Mungu kamjalia sauti kubwa, mwili mkubwa, lakini uwezo mdogo. Uwezo mdogo, mimi niseme tu kama kawaida, mimi mnavijua jamani, mimi sijawahi kupigwa katika pambano langu yote. Pambano pekee ambalo nilijaribu la Koi. Napendaga mili mikubwa, jicho la kale mabodyguard wenzake nilimpiga juzi kati. Uzuri mmeshuhudia. Ana mwili mkubwa kuliko huyu. Mimi sio mwongeaji vizuri. Yeye ana sijui na experience ya akina Michael Tyson, mimi siangalia akina Michael Tyson. Mimi naangalia akina Loren Japhet, akina Nasibu Ramadhani. Naenda kukupiga kama ngamia. Naenda kukupiga kama punda. Mimi nahakikisha jamani, huyu ni kweli kaka yangu mkubwa. Yeye kazaliwa sijui 79 sijui mimi nimezaliwa 98, kanipita miaka zaidi ya 40, lakini naenda kumpiga mzazi wangu. Jamani, kama utataka kunipa laana siku hiyo lazima utanipa, lakini mimi naenda kumpiga kwa sababu huyu kashajazwa na bongo movie wenzake. Nilivyompiga wakina Gabu sijui wakina Duma, bwana ndugu yangu anatuzalisha, kashajazwa. Juzi nimesikia upo Kilingeni. Sasa na Kilingeni mi shehe mi maalim naenda kukupiga kama yani kwani kesho sifike? Wewe mimi nakwambia ukinipiga gari yangu nauza nakupa wewe. Jamani wakinipiga gari yangu ile nauza nampa huyu.
Au vipi? Tutazingatia maneno hayo?
Nakwambia leo ni 58 au 12?
Raundi tatu zinawatosha.
Ah, tatu vipi? Nipe sita.
Round sita, round sita.
Sita. Huyo nne afiki. Moja nakuacha, nacheza na wewe nakugusagusa mwili na kudonyoa donyoa, ya pili na yani nataka nikupige. Ukilala umelala umesikia maumivu. Naenda kukupiga. Rest in peace Yusuf Mlela. Bwana alitoa, Bwana alitoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Mdomo utakuponza.
Naam.
Waandishi, maswali sasa.
Pambano la kwanza lilikuwa pambano bora kwako dhidi ya kwake yeye, lakini anasema sababu ya ubora wa wewe kuwa kwenye ubora wako alikuwa pambano la boxing, ilikuwa ni kickboxing.
Ndio. Yeah.
Unadhani kwenye boxing sasa umemwandalia kitu gani cha ziada tofauti na lile pambano la kwanza?
Of course anajua master, mimi boxer sijawahi kuchezaga kabisa, nisiwe muongo, sijawahi kuchezaga boxer kabisa. Mimi nimecheza sana karate tangu nina miaka 2 mpaka na karate sana. Kwa hiyo aliomba sasa boxer akacheza sijui miaka kibao, sijui kucheza na kina Mike Tyson, sawa. Mimi na wiki mbili tu nimejifunza boxer, wiki mbili tu, lakini wiki mbili hii ndio mtasema hey, huyu tukimfanyisha mwaka itakuwaje? Naenda kupiga boxer ya wiki mbili. Asanteni.
Ukijifunza boxer ya mwaka, unadhani unatamani kupigana na nani? Ukijifunza kwenye hiyo boxer ya mwaka.
Mimi na yoyote hata wewe, hadi mimi yoyote, mimi naweza kupiga na yoyote. Sijui Loren Japhet jiandae nakuja kupiga naye kama mtoto. Nakuzingua. Sijui kanikuta njiani kwa nasemaje pale. Sina lolote. Maneno tu. Mimi napigana na yoyote. Ila kikweli kwenye hela mimi napigana na yoyote, nisiwe muongo. Wakina toa kiduku unaona kabisa anaweza nikapiga uhakika 100%. Wakina sijui wakina Mwakinyo mimi napiga, hata Mwakinyo maneno mengi napiga mpaka napanda. Yule Selemani Kidunda simwache kwa sababu anafanya kazi serikalini. Ningebi live na ningepiga, na hiyo sababu tunaheshimu. Na Nasibu Ramadhani kidogo naweza akanipiga kidogo, namuona kidogo yuko vizuri. Lakini watu wadogo haswa huyu ndo sana. Naenda kukupiga. Asante. Amecha kumwambia kwanza na Selemani Kidunda anapiga naye ni bondia mzuri. Tuliona tu alivyodhalilika. Maana dogo ni mdogo, unaona? Miaka 22 alimpiga tu, alimdhalilisha kiukweli, sio pingika. Lakini Selemani Kidunda yuko makini, ana mvumilivu, anapiga ngumi, ametulia, hana mapepe, sio mtu wa sifa sana, sio muongeaji. So kikubwa sisi mazoezi tunamwachia yeye afanye, lakini kubwa Tanzania kwa pamoja, inshallah tukishirikiana kwa pamoja, tukimwambia dua Selemani Kidunda, tukimwambia dua Nasibu Ramadhani, basi dua zetu inshallah naamini kwa Mwenyezi Mungu zitafika, zitapa wepesi wao wa kushinda. Swala mazoezi ni wewe, hata kama Masa atakufundisha vitu vingi, lakini ulingoni wewe. Umeona bwana, kama mpira unafundishwa vitu vingi, lakini uwanjani pale ni wewe. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naamini Selemani Kidunda anaenda kushinda vizuri kabisa, ingawa dogo naye ni mzuri kama ninavyoamini Nasibu Ramadhani anaenda kushinda, kama naamini Loren Japhet anaenda kushinda. Hilo ni kitu ambacho kikubwa kwetu ni dua. Tuombee tu wapiganaji ambao wanahakikisha taifa la Tanzania wakashinda inshallah, naamini pia kwa Mwenyezi Mungu watashinda. Lakini pia kwa upande wa Nasibu, Selemani Kidunda sijawahi kumuona sana anafanya mazoezi, lakini Nasibu mara nyingi nakuwa niko naye namuona yuko mwepesi, ana nidhamu ya mchezo, ana akili, yuko humble. So mazoezi kila siku anafanya. Tena sasa hivi anasimamiwa na Fairozi masaa mengi sana, katika masaa 24 na mimi hata masaa 22 anatumika kufanya mazoezi. So naamini 100% Nasibu anaenda kushinda. So kwa hilo kubwa sisi ni kuombea tu dua kina Selemani Kidunda na wengine, haswa haswa Selemani Kidunda, maana dogo sio mtu mzuri. Dogo aliupiga mwili mkubwa kama ule banka jisikia vibaya. Nataka nipande ulingoni nikasema imekuwaje? Lakini ikitokea kama nikimpiga yule raundi ya kwanza kabla Selemani Kidunda hajapanda, sasa nikanipandisha na yule dogo pia nikapiga naye, mimi sina shida. Mimi niko sawa tu. Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine lalilali tupa kule.
Au wengine
Lokoma TV hatuna pambamba.
hatuna bababa.